Kupora hapa na wanataka kuijenga.
Mamlaka ya bima ya SHA imetangaza kwamba shughuli ya kulipa deni la takriban shilingi bilioni 10 ambalo linadaiwa na hospitali za binafsi imeathiriwa na kutopokea fedha za malipo ya huduma kutoka kwa wananchi.
Akizungumza jijini Nairobi, kaimu afisa mkuu mtendaji wa mamlaka ya SHA Robert Ingasira ameelezea kwamba japokuwa mazungumzo yanaendelea ili kutatua changamoto ambazo zinaandama sekta ya afya kwa sasa, kufuatia hatua ya hospitali za kibinafsi kusitisha huduma zao kwa wanachama wa SHA, changamoto kuu ni deni ambalo mamlaka hiyo inadai baadhi ya wizara za serikali.
Plans are being made for those ministries to be funded by Treasury so that they will get the money and settle.
Ingasira akifichua kwamba baadhi ya mapendekezo kufuatia mkutano baina yao na miungano ya hospitali za kibinafsi Jumatatu yanajumuisha tathmini ya kiwango kamili cha deni lililopo na pia mbinu mwafaka ya kuhakikisha malipo hayo yanafanyika.
For the time being, we have requested RUPHA and the other associations to work very closely with our branches so that we can reconcile the debt, so that we get to know the true figure of the debt that is owed.
Hata hivyo, hospitali za kibinafsi zinasisitiza kwamba zitaendelea kutoa huduma za matibabu kwa Wakenya, ila tu kwa wateja wasiotumia bima ya afya jamii SHA, kama anavyoelezea mwenyekiti wa muungano wa hospitali za kibinafsi Daktari Bernard Lishenga.
We have reached a point where we are saying we cannot continue to be witnesses to the suffering of common people. We have to come out and say no. Please stop this, fix this system once and for all, so that hospitals, public, private, faith-based, can go back to providing Kenyans the kind of care Kenyans can expect. So the ball is squarely with the Treasury and the Ministry of Health.
Lishenga anahoji pia kwamba ipo haja ya Wizara ya Afya na mamlaka ya SHA kuzingatia kutumia bima ya awali ya NHIF kulipa huduma zilizotolewa kwa wanachama wa SHA.
As a stopgap, can we, in the meantime, as we discuss and we prepare this model, can we roll back to the NHIF capitation model, which, even if it had challenges, was working?
Mazungumzo baina ya Wizara ya Afya, mamlaka ya SHA na miungano hiyo yanatarajiwa kurejelewa Alhamisi. Gloria Milimu, KTN.